Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Jana tarehe 14 tuliona kwenye vyombo vya habari na mitandao ya jamii kwamba kuna mlipuko uliotokea mjini Morogoro ukihusisha mitungi ya gesi ya kupikia ambayo ni liquefied petroleum product LPG, na hii ni moja ya bidhaa ambayo EWURA inaidhibiti ikiwa ni product ya petroli. Sasa leo asubuhi imebidi tujihimu kuja kuangalia hali halisi ya hili eneo kama wadhibiti. Tumezungumza na jeshi la polisi na tumezungumza na jeshi la zimamoto, lakini tumekuja hapa na wahandisi kujiridhisha ni nini kilichotokea. Ambacho tumekiona kwa ujumla ni kwamba huyu mtu alikuwa anafanya biashara ambayo sio halali, sababu alikuwa anatunza hii mitungi. Hii nyumba ni nyumba ya wapangaji, kulikuwa na vyumba inaaminika vitano. Kwa hiyo moja ya vyumba alipanga kuweka mitungi, lakini pia kwa mbali sana ukiangalia uchunguzi wa awali ni kama huyu alikuwa anachanganya gesi, sababu unakuta kuna mitungi ambayo ina kilo 38. Huu mtungi wa kilo 38 kwa Dar es Salaam tu unauzwa nadhani kwenye 120,000 hivi. Kwa hiyo huoni kwa ukubwa huu na eneo hili tulipo kwamba mtu anaweza kuja kununua mtungi mkubwa kama huu. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaonesha kama kuna dalili kwamba huyu alikuwa anapunguza gesi, wanaita decanting. Sasa kutokana na haya yaliyotokea, imekuwa tu ni bahati mbaya, nyumba ya mtu imepotea, imeharibika kabisa. Lakini sisi kama EWURA tunachosema kwamba moja, tutamtrace huyu kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumpate ni nani, sababu mpaka sasa hivi hajafahamika ni nani yule aliyempangisha, hata hataji jina ni nani, lakini jeshi la polisi tatusaidia ili tujue kama alikuwa ni dila au alikuwa anafanya biashara gani na kampuni ipi, sababu hapa kuna mitungi ya kampuni zote. Kuna mitungi ya Oilcom naiona hiyo ya blue ambayo imefumuka mpaka imekuwa kama bati. Kuna mitungi ya Oryx, kuna mitungi ya Mihani Taifa Gesi, na kuna vitungi vidogo vidogo ambavyo kiutaalamu nakuta huyu alikuwa anatumia kupunguzia gesi. Na hata majirani wanavyosema, wa baadhi wanasema yani ilikuwa hata ukiwa na 10,000 unaweza kupata mtungi ukaendelea kutumia. Kwa hiyo unakuta kulikuwa na biashara kama hiyo ambayo si vizuri. Tunachosema tu kwa Watanzania wote kwamba tukiona vitu kama hivi tuwe tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi, tutoe taarifa kwa EWURA ili tuanze kulishughulikia mapema kuliko hii hali halisi ambayo tunaiona hapa, sababu huyu kwa ukweli sidhani kama hata leseni anayo. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara anavyojua, lakini huko mbeleni tutajua ni nani aliyohusika na hiki na kwa nini alifanya hivi. Ila tu ni mitungi yote tunaiona hapa na imelipuka kutokana na kwamba ni ukweli ilikuwa imewekwa kwenye kachumba, joto limekuwa kubwa, kwa hiyo kuna kitu kilichotokea kilichosababisha milipuko. Moja, kuwa na leseni za aina mbalimbali. Kwa huyu anaweza kuwa na leseni ya usambazaji ambayo ataingia mkataba na yule dila, kwa mfano Mihani, Taifa Gas kama anavyosema, Oilcom, Lake Oil, yoyote sawa. Lakini ile mitungi yake inabidi aiweke moja, eneo ambapo sio kwenye makazi ya watu kama hivi. Pili, kuwe na eneo ambalo upepo unaingia. Tatu, anatakiwa atunze maeneo yanaitwa kwenye cages, yaani kuwa na vichanja ambavyo mmeviweka mitungi ambayo iko tofauti, na hutakiwi kuchanganya kama tunavyoona hivi. Kama una mitungi ya Mihani ionekane ni Mihani, Oryx ni Oryx, Lake Oil ni Lake Oil, lakini sio kama tunavyoona hapa mchanganyiko ambao unaonekana huyu alikuwa anaweka kama alivyo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tu tayari alishakosa sifa za kuwa mfanyabiashara wa gesi ya kupikia.
Mmeweza kuwasiliana na jeshi la polisi ili kujua kama huyu mmiliki wa nyumba hii amepatikana ili iwe rahisi sasa kumpata huyu aliyekuwa akimiliki mitungi hii?
Ya jeshi la polisi hata sasa hivi tuko nalo hapa. Mmiliki wa nyumba hii yupo. Kwa taarifa ambazo tumezipata, mmiliki yupo ambaye alipangisha, kuna vyumba kama vitano, lakini sasa vyumba vingine vilikuwa kama havijapata wateja. Kwa hiyo huyu akampangishia, nadhani inaaminika hata kulipa lilipa mara moja tu 25,000 sijui. Kwa hiyo akaweka mitungi. Kwa hiyo inawezekana, sidhani kama hata leseni anayo. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara anavyojua, lakini huko mbeleni tutajua ni nani aliyohusika na hiki na kwa nini alifanya hivi. Ila tu ni mitungi yote tunaiona hapa na imelipuka kutokana na kwamba ni ukweli ilikuwa imewekwa kwenye kachumba, joto limekuwa kubwa, kwa hiyo kuna kitu kilichotokea kilichosababisha milipuko yote.
Kiutaratibu, wafanyabiashara wa huduma hii ya gesi huwa wanapaswa kuzingatia vigezo gani?
Ya, ni swali zuri. Wafanyabiashara wa gesi kwanza wanatakiwa moja, kuwa na leseni za aina mbalimbali. Kwa huyu Anaweza kuwa na leseni ya usambazaji ambayo ataingia mkataba na yule dila, kwa mfano Mihani, Taifa Gas kama tunavyosema, Oilcom, Lake Oil, yoyote sawa. Lakini ile mitungi yake inabidi aiweke moja, eneo ambapo sio kwenye makazi ya watu kama hivi. Pili, kuwe na eneo ambalo upepo unaingia. Tatu, anatakiwa atunze maeneo yanaitwa kwenye cages, yaani kuwa na vichanja ambavyo mmeviweka mitungi ambayo iko tofauti, na hutakiwi kuchanganya kama tunavyoona hivi. Kama una mitungi ya Mihani ionekane ni Mihani, Oryx ni Oryx, Lake Oil ni Lake Oil, lakini sio kama tunavyoona hapa mchanganyiko ambao unaonekana huyu alikuwa anaweka kama alivyo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tu tayari alishakosa sifa za kuwa mfanyabiashara wa gesi ya kupikia.
Mmeweza kuwasiliana na jeshi la polisi ili kujua kama huyu mmiliki wa nyumba hii amepatikana?